Unalipwaje kama mtu kuwa na YouTube channel? Watu wengi wanapofungua YouTube channel, the end goal sasa hivi ni kwamba kuangalia wana make hela kiasi gani, kwamba nafanya YouTube videos nalipwa, na imekuwa ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi wafungue YouTube channel ni kwamba wanataka kulipwa baadaye. Sasa wengi wao hawajui jinsi ya kulipwa inakuwaje. Kwa hiyo anakuja na expectation kubwa kwenye hii industry ya YouTube, alafu anakuwa disappointed baada ya muda, na wengi wanaamua kuquit. Kwa nataka nikupe ukweli na uhalisia wa mtu analipwaje kwenye YouTube channel. Kwanza, kitu cha kwanza, unapokuwa na YouTube channel haina maana unalipwa. Kuna vigezo lazima uvikamilishe kutimiza masharti ya kuanza kulipwa. Alafu utakavyoanza kulipwa, kuna vitu gani vinavyoangaliwa ili uweze kulipwa kiasi gani. Kitu cha kwanza ndio unasikia mtu anasema bwana, nimekuwa monetized, ni sherehe kubwa. Kwa kuna hiyo terminology kwamba nimekuwa monetized, kwamba nimeanza kuruhusiwa kuanza kulipwa. Ili uweze kuanza kuruhusiwa kulipwa, inabidi uwe umetimiza vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza ni number of subscribers ifike 1,000 na kuendelea, na kitu cha pili lazima uwe una masaa watu walioangalia YouTube channel yako masaa 4,000, tunaita watch hours, 4000 watch hours, kwamba sio video moja, ni umeweka video zote zilizoweka pale, umepata views dakika 10 hapa, dakika 2 hapa, dakika ngapi, ukizijumlisha ndani ya mwaka mmoja zitimize muda wa masaa 4,000. Sasa ikitokea imefika miezi 12 halafu kutimiza, haina maana kwamba wanafuta vyote, unaanza kuanza upya. Kwa watakuwa wanafuta ule mwezi mmoja, kwa ulibakiza masaa mangapi, wanaongeza hivyo hivyo. Maana yake ni kwamba kwa mfano ulikuwa na masaa 3500 lakini ulianza Februari. Kwa Februari inapoingia Februari nyingine umefikisha masaa 3500, lakini wataondoa ule mwezi mmoja, mwezi Februari labda ulikuwa na masaa 100, utaondoa masaa 100, kutabaki na masaa 3400. Kwa utakavyozidi kuongeza, yani as long as wakichukua miezi 12 lazima uwe umetimiza ile pale. So kwa ukipungua mmoja ukija.